Ni katibu wa mbunge wa jimbo hili la Rungwe. Jambo la kwanza, nitumie nafasi hii kuweza kuwapongeza sana jumuiya Umoja wa Wazazi, Jumuiya ya Wazazi wilaya ya Rungwe chini ya mwenyekiti Isa Mwakasendo kwa wazo zuri ambalo wameweza kulifanya kwa kutuandalia hii programu maalum kwa ajili ya upandaji miti kwenye chanzo cha maji. Kwa siku hii ya leo, kwa kushirikiana na ofisi ya mbunge chini ya mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Rungwe Anthony Mwantona, tumeweza kupanda miti, jumla ya miti 150 kwenye chanzo cha maji. Lakini pia nitumie nafasi hii kuweza kutoa rai kwa wanarungwe kwa ujumla. Swala la utunzaji wa mazingira ni swala ambalo ni nyeti sana, na ni vema tukaendelea kuchukua tahadhari kipindi hichi ambacho bado wilaya yetu ya Rungwe haijakumbwa na changamoto ya uharibifu wa mazingira. Tuendelee kutunza vyanzo vya maji, lakini pia na wadau wengine wajitokeze kuweza kusaidiana kwa ajili ya kuhifadhi mazingira ndani ya wilaya yetu hii ya Rungwe. Na tumie nafasi hii pia kuweza kutoa rai hususan kwa wananchi ambao wanalima karibu na vyanzo vya maji, kwamba nimebaini tukiwa kule kwenye kile chanzo kwamba bado sheria inasema kwamba kuwe angalau mita 60 toka chanzo cha maji hadi sehemu za matumizi mengine ya ardhi. Lakini ukienda kwenye kile chanzo unaona kabisa kwamba bado kuna mashamba ambayo yanaonekana yanaendelea kutumika ambayo yapo karibu kabisa ama yako ndani ya eneo lile la uhifadhi wa chanzo cha maji. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi wanaolima pembezoni mwa chanzo ama vyanzo vingine vyote vya maji ndani ya hii wilaya kwamba tafadhali sana, tafadhali tuweze kushirikiana kwa pamoja, kwa sababu uharibifu wa mazingira si tu kwamba unaathiri eneo husika, madhara yake ni makubwa ambayo yanaweza kusababisha wilaya nzima tukaanza kukosa vyanzo vya maji, lakini pia na changamoto zingine ambazo madhara mengine yanayotokana na uharibifu wa mazingira. Na niendelee pia kuwasihi jumuiya yetu ya wazazi wilaya ya Rungwe kwamba jambo alilolifanya ni zuri na linatakiwa liwe ni endelevu, wasiishie hapo tu, liwe ni endelevu kwa sababu bado mazingira ndio uhai wenyewe wa viumbe hai vyote. Kwa bado waendelee na huo mpango, hata wakiwa na project ambayo ni kubwa itahitaji pengine namna yote ya uwezeshaji, basi ofisi ya mbunge iko tayari kwa ajili ya kushirikiana nao, lakini pia naamini hata serikali kwa ujumla bado itaendelea kushirikiana nao kuhakikisha kwamba vyanzo vyote vya maji vinakuwa bado ni sustainable, lakini pia mazingira bado yanaendelea kubaki kuwa salama kwa faida ya vizazi, kizazi kilichopo na vizazi vijavyo. Asante sana.
Moja ya nguzo mama za jumuiya ya wazazi chini ya Chama cha Mapinduzi ni mazingira, elimu, malezi na mazingira. Kwa leo tukiwa kwenye maadhimisho ya siku ya wazazi, tumetekeleza moja ya nguzo mama ambayo ni kuhifadhi mazingira. Kilichotupa msukumo mkubwa zaidi kwenda kuhifadhi mazingira kwenye chanzo cha maji Kigugu, kata ya Makandana, halmashauri ya wilaya ya Rungwe, ni kuzuia kuathiri kwa chanzo cha maji Kigugu. Tulipokwenda kama kamati ya siasa, tuligundua kwamba kuna uvamizi kwenye kile chanzo cha maji. Kwa hiyo tukaahidi kwamba wakati wa wiki ya wazazi tutakwenda kuhifadhi chanzo cha maji Kigugu. Kwa hiyo tulikuwa tunahifadhi chanzo cha maji Kigugu, lakini pia tulikuwa tunatoa elimu ya mazingira kwa wakazi wanaozunguka chanzo cha maji Kigugu. Hiyo ndio ilikuwa lengo letu kubwa zaidi, kutoa elimu kwa vitendo na kuhifadhi chanzo cha maji.
Nini pengine rai yako kwa wananchi ambao sasa wanaonekana kuvamia mazingira ya vyanzo vya maji?
Kwanza mwananchi atambue kwamba chanzo cha maji kinategemea sana uoto wa asili. Kwa hiyo wasiharibu vyanzo vya maji. Sehemu wanazosikia kwamba kumeathirika ni majangwa. Enzi hizo kulikuwa na uoto wa asili. Kwa tusielekee kwenye kuharibu vyanzo vya maji ili tusije tukakumbwa na jangwa. Tutunze vyanzo vya maji, tupande miti kwa wingi ili mazingira yatutunze.
Tunza mazingira, mazingira kutunza.
Kupanda miti ni utunzaji wa mazingira, ambapo serikali imetangaza kwamba tutunze mazingira kwa kutunza vyanzo vya maji, na ndio maana tumekwenda kupanda miti kwa ajili ya kutunza vyanzo vya maji. Lakini bado hata kibinadamu, usipopiga mswaki mdomoni hujatunza mazingira. Hata kuoga kwenyewe ni kutunza mazingira. Kwa hiyo tumeanzia sisi kumea vizuri kwa kutangaza chama, lakini pia hata kutunza mazingira. Unajua kufyeka, unajua kupanda miti, yaani hata kuishi kwako mwenyewe lazima utunze, ujitunze. Yote hayo ni inaitwa mazingira.
Imeisha hiyo.
Naitwa Queen Macren Mwasifige, ndiye katibu elimu na malezi wilaya ya Rungwe. Lakini pia siku yetu ya leo tunaadhimisha siku ya wazazi mwaka 2024. Tumeadhimisha kwa kupanda miti kwenye chanzo cha mazingira kata ya Makandana. Tumepanda miti ya kutosha, na lengo letu la kupanda miti kwa ajili ya kutunza kile chanzo cha mazingira cha maji ni kwamba vizazi vinavyokuja vikute hali nzuri, tuseme hali ya hewa, kwa sababu mazingira tukiyatunza yanazalisha hali ya hewa nzuri. Lakini pili, vyanzo vya maji tukivitunza tuna faida kubwa sana tunazozipata kupitia hivyo vyanzo vya maji. Kwa sisi kama jumuiya ya wazazi wilaya ya Rungwe tukapendekeza tulifanya hili siku ya leo, tuende chanzo cha maji Makandana tukapande miti kwa ajili ya kutunza mazingira.